Linaanza kama ndoto, najiona kama ndo nimezaliwa. Lichogundua dunia ni utoto, nipogundua mimi mtarajiwa. Dunia inatisha wakati unapambana kusali, kuna wanga wanakuombea ufe. Riski ndo kisa unakabana na nyonga na wapie kama lifeboat ya mtufe. Wanangu mtajibu sisi unapumua, struggle za life wewe unajua. Wanangu watemeke walimba kamua, life si unajua. Life ni kurani rani, shida za kitani tani, kwani asozijua ni nani? Asubuhi imeanza kama ndoto, mapema tundo kwanza nadaiwa. Lipogundua madeni msoto, huwezi jificha ukiwa unadaiwa. Mikopo inatisha wakati unapambana kulipa, kuna wana kumbe ukosi. Vikoba vinatisha wanakabana na nyongana, na deni la sako siachwi mtu kwe. Wanangu na vya ndani washachukua, TV na sabufa wewe unajua. Wanangu kuvipata nilikamia, zote wamechukua chukua. Shida so vitu vya ndani, geto sina tena amani, popo na nitia tihani. Oh. Nikukopa na tulipi, ghafla maisha yamekuwa magumu, na vikoba hatulipi, ghafla maisha yamekuwa.
Ebana, mwamba wanamuita Icetone. Yani mwamba katika ngoma hii ya kwake Ibraah, kama angepewa verse ndivyo angeweza basi kuichakaza. Kuna utaratibu wa baadhi ya wasanii, amekuwa akifanya mfano wa msanii anaitwa Skales kutoka katika nchi ya Nigeria. Wamekuwa na utaratibu huo kwamba anasikiliza biti, baada ya hapo anatengeneza video akiwa anaimba nyimbo katika mithili ambayo ni verse mpya. Sasa mwamba huyu Icetone naye style hii hapa amekuja nayo baada ya ngoma ya kwake Ibraah Copy and Paste kwenda viral zaidi. Na kama angepewa verse, wewe unaonaje katika hili kwamba mwamba angetikisa au mwamba ndo anazidi kupoteza muda? Kwanza kabisa kitu ambacho nimekipenda mwamba ni uandishi wake. Pia kingine ambacho nimekipenda zaidi ni kwamba mwamba anavonata na biti, yani kama vile ana experience na hichi kitu, ni mtu ambaye anafanya mazoezi kusema ukweli. Nimefuatilia page yake ya Instagram, nimekuja kugundua kwamba mwamba pia na yeye ni msanii na anafanya sanaa, na kikubwa zaidi ambacho nimekipenda zaidi ni kwamba uandishi wake ni tofauti kwa kweli. Wanachuo nimeona amefanya show tofauti tofauti, lakini pia show moja ambayo nimeona ameifanya nzuri zaidi ni nafikiri ni ya chuoni pale alikuwa anafanya show, na mwisho wa siku mapokeo yalikuwa ni mazuri kwa kweli. Kuwa msanii katika chuo na kuwa na uandishi mzuri, na pamoja na kwamba unaandika vizuri, basi pia watu wakawa wanakupokea pia ni kitu kikubwa zaidi na pia kitu kizuri. Pamoja na hayo yote, geto lake limekaa standby, liko smart, ametengeneza content yake katika sehemu ambayo ni sahihi. Je, kama angepewa verse, unahisi kwamba angeitendea haki kwa kiasi gani? Kwa sababu wako wasanii wengi katika tasnia kwa sasa ambao wanajituma, na wako wasanii wengi katika tasnia kwa sasa ambao nguvu yao kubwa wameielekeza katika sanaa hii ambayo tumekuwa tukishuhudia mara kwa mara. Je, wewe kama shabiki wa kwake Ibraah, unadhani kwamba msanii huyu hapa angepewa verse, je, angeweza kuitendea haki? Kwa sababu Konde Gang uandishi wangu kwa sasa hivi ni uandishi mkubwa, na Ibraah uandishi wake ndo balaa zaidi kwa hivi sasa. Anaonekana kama ni moja kati ya msanii mwenye nguvu kubwa sana katika soko hili la mziki wa Tanzania. Watu wengi kwa muda huu wanamtazama Ibraah atafanya nini na Ibraah anafanya nini. Ukubwa unazidi kuongezeka siku hadi siku. Wewe kama shabiki, dondosha comment yako hapo chini uniambie mwamba huyu hapa amepita na verse vizuri au ndo anapoteza muda wake. Bye bye for now. Shout out Icetone.